Nabii Musa anampiga mtu ngumi na kwa bahati mbaya mtu yule anafariki. Hakukusudia kumuua, lakini taarifa zinatapakaa na askari wa Firauni wanamtafuta. Mtu mwema anampa habari kwamba unatafutwa ili uuliwe. Anaamua Musa kuondoka. Sasa aende wapi Nabii Musa? Hali ya kuwa nchi ya Misri yote ni mamlaka ya Firauni, nao askari wake daima wako katika ulinzi mkali, wana macho makali kama ya kunguru na mnuso wa sisimizi. Mwenyezi Mungu alimpa ilham Nabii Musa aende katika nchi ya Madian ambayo iko katika bara Arabu, mahali ambapo Firauni hana mamlaka napo. Madian ni bonde lenye vijiji, hakukuwa na mji kama Misri, lakini ni pahala pa furaha na amani, kwani pako mbali na Firauni, hana mamlaka napo. Watu wa Madiani walikuwa katika uhuru na uadilifu, na Wamisri walio chini ya utawala wa Firauni wako katika taabu na udhalilifu. Katika Madian watu walistarehe, hawamuogopi Firauni wala nguvu zake. Huko kila mtu alilala bukheri, kila mtu analala bukheri, hakuna anayemwogopa Firauni wala hakuna anayewachinja watoto wao wa kiume, siyo kama hali ya Misri. Kwa hivyo Nabii Musa akaenda katika nchi hiyo kutoka Misri, huku ana hofu ya kuja kufuatwa na mtu, lakini Mwenyezi Mungu alimnusuru na shari za askari wa Firauni. Akaondoka Nabii Musa kwa jina la Mwenyezi Mungu, huku akimwomba Mwenyezi Mungu amnusuru. Na alipoelekea katika upande wa Madian alisema, huenda Mola wangu ataniongoza njia iliyo sawa. Akawasili Nabii Musa katika nchi ya Madian hali ya kuwa ni mgeni, hana amjuae hata mmoja, hana pa kufikia wala pa kulala. Akabaki ameduaa tu, lakini akamtegemea Mwenyezi Mungu na kuamini kuwa Allah hatampoteza. Hapo aliposimama aliwakuta watu wakinywesha wanyama wao kwenye kisima, na pembeni kidogo akawakuta wanawake wawili wamewazuia wanyama wao, wanasubiri wale watu wengine wamalize kuwanywesha wanyama wao maji, ndiyo na wao waende. Alipoona hivyo Nabii Musa ikamwingia huruma moyoni mwake, akasema, nyinyi mbona hamwendi kuwanywesha maji wanyama wenu? Wakasema, hatuwezi kwenda kuwanywesha mpaka wamalize watu, kwani wao wana nguvu na sisi hatuna nguvu, na pia wao ni wanaume na sisi ni wanawake. Na kama walijua kabla kuwa Nabii Musa angewauliza swali kwamba kwa nini haji mwanamume yoyote kutoka nyumbani kwenu, wakatangulia kusema, na baba yetu ni mzee sana. Basi akawaonea huruma Nabii Musa, kisha akawatekea maji akawanyweshea, na halafu wakaondoka zao. Nabii Musa akabaki peke yake, aende wapi? Atapumzika wapi na atalala wapi? Hamjui mtu yoyote wala hajulikani. Kisha akarudi kivulini na kusema, Mola wangu, bila shaka mimi ni mhitaji wa kheri utakayoniteremshia. Wale vijana wawili wa kike walifika kwao mapema kabla ya ule muda wa kawaida. Baba yao alishangaa sana, akawauliza sababu yake. Akawaambia, nini kilichokuharakisheni enyi wanangu, na mbona leo mmerudi mapema kabla ya muda wenu wa kawaida? Wakasema, Mwenyezi Mungu amemjaalia mtu mmoja mwenye imani, ametunyweshea wanyama wetu. Yule mzee akastaajabu sana na akajua kuwa lazima mtu huyo awe ni mgeni.
kwani hawajasaidiwa hata siku moja. Akasema yule mzee, mumemwacha wapi mtu huyo? Wakasema, tumemwacha huko huko, ni mgeni, hana pa kukaa. Akasema yule mzee, hamkufanya wema. Wanangu, mtu mgeni ametufanyia wema na hana pa kukaa katika nchi hii. Atamwendea nani usiku huu na atalala wapi? Hakika sisi ndiyo wenye haki ya kumkaribisha na kumfanyia wema. Sasa na aende mmoja wenu akamlete hapa. Basi akamjia mmoja katika wale wawili, anakwenda na huku anaona haya. Akasema kumwambia Nabii Musa, baba yangu anakuita ili akulipe ujira wa kutunyweshea. Akatambua Nabii Musa kuwa amekwisha kubaliwa dua yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akakubali, akamfuata. Nabii Musa alipita yeye mbele na yule mwanamke akawa nyuma, kwa kujiepusha kuja kumtizama sana, akaingia kwenye makosa. Na Nabii Musa akaenda kwa heshima, akatembea kwa heshima kabisa. Walipofika kwa yule mzee, alimuuliza kuhusu jina lake, nchi yake, habari zake, akamhadithia yote yaliyomkuta. Yule mzee alimsikiliza kwa makini mpaka alipomaliza Nabii Musa kueleza habari zake. Yule mzee akamwambia akasema, usiwe na hofu, umekwisha okoka na watu madhalimu. Kwa hivyo Nabii Musa akakaa nao vizuri, ni mgeni wao, na akawa kama yuko kwa baba yake jinsi walivyompenda. Mpaka siku moja katika wale watoto wa yule mzee akasema, ewe baba yangu, mwajiri huyu awe anachunga wanyama wako badala yetu. Bila shaka sifa za yule bora ambaye anafaa kuajiriwa ni mtu ambaye ana nguvu na mwaminifu. Baba yake akamuuliza yule binti, wewe umejuaje kuwa huyu ana nguvu na umejuaje kuwa huyu ni mwaminifu? Yule binti akasema, ama kuhusu nguvu zake ni kwa sababu ule mfuniko kule kisimani aliuinua peke yake, na hauwezi kuinuliwa ule na mtu mmoja, ni lazima watu wawe wengi kidogo. Na kuhusu uaminifu wake, ewe baba yangu, ni kwa sababu alikataa kukaa nyuma yangu ili asipate kunitazama njiani. Bora tu umwajiri mtumishi wetu mwenye nguvu na mwaminifu. Kama angekuwa si mwenye nguvu, angekuwa dhaifu katika kazi, na kama asingekuwa mwaminifu, nguvu zake na hiana yake zisingetufaa kitu. Yule mzee aliwafiki maneno ya mwanawe yakamwingia moyoni, lakini akayafikiri masala yale kama mzee, na akayafikiria masala yale kama mzee mwenye akili timamu. Akasema yule mzee katika nafsi yake, nani aliye na haki zaidi kwangu kuwa mkwe wangu kuliko kijana huyu? Na nitampata wapi katika dunia hii kijana bora zaidi kuliko huyu? Ama katika Madian sikupata mtu yoyote kama yeye. Huenda Mwenyezi Mungu ameniletea kijana huyu ili awe mkwe wangu na waziri wangu. Akasema kwa hikma, mimi nataka nikuozeshe mmoja katika binti zangu hawa wawili. Mimi nataka nikuoze mmoja katika binti zangu hawa wawili kwa kunitumikia miaka 8, na haya ndiyo mahari yako, lakini mimi sitaki kukutaabisha, utanikuta insha Allah miongoni mwa watu wema. Yule mzee aliogopa kumwachia yule kijana Nabii Musa aondoke na mwanawe abakie peke yake. Pia aliona kuwa amjaribu yule kijana ili apate kutulia moyo wake Kwake azidi kuona uaminifu wake. Nabii Musa alikubali mambo yale na akaona kuwa yote yale yanatokana na Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu atambariki katika jambo hilo. Kwa hakika Mwenyezi Mungu amempeleka katika nchi ya Madian na amemkutanisha na mzee huyu, akamjaza mapenzi na imani katika moyo wake. Akasema Nabii Musa, haya yamekwisha kuwa baina yako na yangu. Yaani Nabii Musa alikubali, lakini alitaka Nabii Musa kwa hikma yake na akili yake aihifadhi haki ya kuwa na hiari. Akasema, muda mmojawapo nitakaoumaliza basi nisidhulumiwe, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu ya haya tunayoyasema. Basi Musa alipotimiza muda akasafiri pamoja na mke wake, akamuaga yule mzee mkwewe na kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu akubariki mwanangu, akujalie safari njema, uwe katika amani ya Mwenyezi Mungu, ewe binti yangu. Nabii Musa akaondoka na mkewe mpaka ikawa usiku wa kiza na baridi kali. Sasa watapata wapi moto katika jangwa? Watafanya nini ikiwa hawatopata nuru ya kuongoza njia? Wakati walipokuwa wakiendelea na safari na Nabii Musa anatafuta moto, alipouona moto akawaambia watu wake, ngojeni, hakika nimeona moto, huenda nikakuleteeni katika moto huo, au nitapata mwongozaji katika moto huo wa kutuonyesha njia. Kwa shauku kubwa, Nabii Musa akaenda upande ule aliyoona ule moto. Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa. Hapo Mwenyezi Mungu alimsemesha Nabii Musa na akamfunulia wahi, nami nimekuchagua kuwa mtume, basi yasikilize unayoletewa yanayofunuliwa kwako, kwa maana ya wahi. Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna abudiwaye kwa haki ila mimi, basi niabudu na usimamishe swala kwa kunitaja. Bila shaka kiyama kitakuja. Nabii Musa alikuwa na fimbo mkononi mwake ambayo mara nyingi huichukua. Basi Mwenyezi Mungu akamuuliza, na ni nini hicho kilichomo mkononi mwako wa kulia, ewe Musa? Hii ni fimbo yangu. Nabii Musa akaanza kutaja kazi ya fimbo hii kwa urefu, kwa sababu alitaka kuendelea kuzungumza na Mola wake ili mazungumzo yao yawe marefu, kwa raha ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Hii ni fimbo yangu ninayoitegemea na ninapukutishia majani kwa ajili ya wanyama wangu, tena ninaitumia kwa matumizi mengine. Akasema Mwenyezi Mungu, itupe chini ewe Musa. Akaitupa, mara ikageuka nyoka anayekwenda mbio. Akasema Mwenyezi Mungu, ikamate wala usiogope, sasa hivi tutairudisha hali yake ya kwanza. Akampa Nabii Musa muujiza mwingine wa pili, nao ni kung'ara kwa mkono wake. Akasema, na upitishe mkono wako katika kwapa yako, utatoka mweupe sana pasipo ubaya wowote. Muujiza mwingine. Baada ya hayo, Mwenyezi Mungu alimwamuru mtume wake kutekeleza ile kazi ambayo ndiyo sababu aliyomuumbia. Hakika Firauni amechupa mipaka katika ardhi na hakika ameleta uharibifu mkubwa katika ardhi. Watu wa Firauni walimkufuru Mwenyezi Mungu na kuleta uharibifu katika ardhi. Bila shaka Mwenyezi Mungu haridhii kufuru kwa waja wake. Bila shaka Mwenyezi Mungu hapendi uharibifu katika ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimtaka Nabii Musa aende kwa Firauni na watu wake. Bila shaka wao walikuwa ni watu mafasik. Lakini vipi Nabii Musa atamwendea Firauni na atalikabili vipi hasa jabari hilo? Naye ndiye aliyemuua yule Mkipti. Firauni hajasahau bado. Naye ndiye aliyeondoka katika nchi ya Misri kwa hofu, anaogopa askari wa Firauni.
na askari wote wanamjua. Akasema, ewe Mola wangu, hakika mimi nimeua mtu miongoni mwao, basi naogopa wasije wakaniua. Pia Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu kuwa ana athari katika ulimi wake, lakini yote hayo aliyajua Mwenyezi Mungu, ila alitaka aende Nabii Musa kwa Firauni pamoja na yote hayo aliyoyaeleza. Na aliponadi Mola wako kumwita Musa aende kwa watu madhalim, watu wa Firaun, je, hawamwogopi Mwenyezi Mungu? Akasema, ewe Mola wangu, hakika mimi naogopa kuja kunikadhibisha, na kifua changu kina dhiki, hakiwezi hayo ya kukadhibishwa, na ulimi wangu hautamki vyema. Basi pia upeleke ujumbe huu kwa Harun, tuwe wawili pamoja, na wanalokosa kwangu wanataka kuniadhibu, basi naogopa wasije kuniua. Akasema Mwenyezi Mungu, sio, hawawezi kufanyeni kitu, basi nendeni na miujiza yangu, hakika sisi tu pamoja na nyinyi, tunasikia kila kitu. Basi mwendeni Firauni na mwambieni, bila shaka sisi ni mitume wa Mola wa ulimwengu, tumetumwa ya kwamba uwapeleke pamoja nasi Waisraeli, Mayahudi waende nchi wanayoitaka, watoke hapa Misri unapo wadhalilisha. Mwenyezi Mungu akawahusia Nabii Musa na Harun kutumia maneno laini na ya upole kwa Firauni, kwani hakika Mwenyezi Mungu hupenda upole na maneno mazuri kwa maadui zake. Hivyo akawaambia, kamwambieni maneno laini, huenda akashika mawaidha au ataogopa. Sasa Nabii Musa anaamrishwa kwenda tena kwa Firauni ambaye alimkimbia miaka mingi iliyopita. Nini ambacho kitatokea? Tukutane katika sehemu inayofuata.